Kaka, umefanya nini kakaangu? Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekosea nini mimi? Au Shazo amekosea nini? Ona kaka, mimi kila siku nakwambia kakaangu, namhitaji Shazo. Angalia, mimi nilitegemea kwamba wewe ndio ungenisaidia ningekuwa na mume wangu sasa hivi. Huo unaofanya ni unyama. Kama sio mdogo wako, nimekosea nini mimi? Mimi nampenda hata angekuwaje. Au fikirii mimi nitaishije kakaangu? Au mimi ningeishije sasa? Sikia kaka, kama ukijaribu tena kumzuru au kufanya kitu chochote kwa Shazo, jua kuna misiba hii miwili.
Sikiliza wewe. Kama una pesa naomba tuzungumze, huna pesa niondoke zangu.
Naomba unisikilize sasa. Mimi sitaki nikuchezee. Mimi nataka uwe mke wangu, nataka nikuoe.
Koma wewe. Tangu umeanza kunijua ushawahi kusikia mimi nimeolewa? Mimi na habari za mapenzi wapi na wapi?
Naomba unisikilize.
Wewe.
Naomba unisikilize basi. Mimi sitaki kukuchezea. Nataka uwe mama watoto wangu, sitaki nikuchezee.
Koma. Narudia tena. Hivi wewe, mimi ushawahi kusikia nimeolewa? Nakuuliza, unamjua mume wangu mimi wewe? Ushawahi kusikia nimeolewa? Mimi na ndoa wapi na wapi? Kama una pesa zungumza. Hizo habari za mapenzi, ndoa, sijui vitu gani, siendani navyo. Sijui unanielewa? Hivi wewe, karne hii sasa hivi ushawahi kusikia kuna watu wanaolewa?
Hebu basi nisikilize. Kwani shilingi ngapi?
Baba, usiku mzima 100,000. Short time 50,000.
Mbona umeenda mbali sana huko?
Wewe unasemaje wewe?
Nipunguzie basi.
Wewe una shilingi ngapi?
Mimi na Bukujero.
Wewe mpumbavu nini? Hivi kwa unaponiangalia, eh? Mimi naendana na wewe 1,500. Mshenzi wewe, tuna siku nyingine.
Eh bana, umefanikiwa kugundua watu waliweza kumteka dadangu?
Hapana, sijajua. Yaani nimepita kila engo, kila chocho, sijafanikiwa.
Kwa hiyo hujafanikiwa kabisa kujua kwamba ni kina nani waliohusika kumteka dadangu, si ndio?
Ya, sijafanikiwa.
Sawa, lakini hakikisha kwamba unafuatilia na kuchunguza na kukagua na kuzunguka kuweza kujua kwamba kina nani waliohusika na kumteka dadangu, sawa?
Ya. Nimekuelewa sawa sawa.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe niachie mimi, kila kitu kitakuwa sawa, usio.
Si ndio? Basi mimi nakuamini sana.
Sawa sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Hakikisha unafanya hivyo.
Usijali.
Basi poa, hakuna shida.
Poa poa, haina shida.
Poa. Hanifa, mbona unakaa mbali sasa? Yaani umekuja chumbani, eh? Alafu unakaa mbali azifu kwamba hujawahi kufanya. Hebu sogea kwanza nikwambie kitu. Hanifa, sasa nafikiri kwamba mapenzi ndio yapo hivyo kweli? Unakaa mbali kwa utafanyaje sasa? Na mpaka umekuja humu, maana yake najua kwamba umeshajipanga. Sasa inakuwaje unakuwa mwoga kiasi hiko? Eh? Hebu sogea kwanza basi. Njoo kwanza nikwambie kitu. Sikia, yaani kama tukifanya itakupa zawadi nzuri sana Hanifa.
Sijawahi kaka.
What? Acha kunitania Hanifa bwana. Unajua masuala yako au mimi ndo sipendi. Unasema kwamba
Sijui kupeti.
ngongo ngoja nikae vizuri. Kwa hiyo Hanifa, kumbe hujawahi kufanya kabisa mapenzi. Ah, wow, thanks God. Nisikilize nikwambie. Tulia, sikiliza. Sawa. Nitakupa zawadi nzuri. Ushaelewa? Ni Sana kukutana na mwanamke ambaye hajawahi kufanya mapenzi kwenye karne kama hii. Kwanza nakushukuru umeweza kujitunza. Lakini kitu cha pili usio muoga kwa sababu hautumia. Sio, unaelewa? Hebu nisikilize. Just listen. No, sikia. Umesikia? Sikiliza. Yaani, ipo hivi. Sikiliza. Hawa watu wote ambao unawaona hawa ilikuwa mara yao ya kwanza walifanya. Ushaelewa? Sasa wewe usiogope. Wala mimi sitokuumiza. Bikra, virgin. Wow, sikiliza. Ngoja basi. Nisikilize. Nisikilize. Nitakupa chochote, hebu niambie unataka nini? Unataka nini? Ngoja, sikiliza. Ngoja kwanza. Sikiliza nikwambie. Unajua mimi sitokuumiza. Nielewe, sitokuumiza. Umesikia Hanifa? Hanifa, ngoja basi.
Anti, shikamoo. Hivyo kwa nini utulii kwenu? Kama kuna kunguni au chawa. Nani hasa mtoto wa kike usiotulia nyumbani kwenu?
Lakini anti, kwani mimi ni vibaya kuja kuwasalimia?
Sikiliza. Nikifumbua macho nikifumbua sikuoni hapa.
Lakini anti,
Nimesema ondoka.
Vipi wewe, mbona sikuelewi? Sasa hivi tofauti na mwanzo, eh? Yaani unanifanyia mambo ya ovyo ovyo tu. Naomba unisikilize basi hata kidogo. Kwa sababu gani unielewi, eh? Wewe unajua jinsi gani ambavyo mimi nakupenda. Nimekuomba msamaha, hutaki kunielewa. Shida nini? Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Kwanza nashukuru umeitafuta hii nafasi mwenyewe. Ukweli ni kwamba nikutafute ili tuyamalize. Mimi na wewe mapenzi basi.
Mapenzi basi.
Nisichokielewa kipi?
Sasa hayo mengine yote yanatokea wapi sasa? Basi kama kuna kitu ambacho mimi nimekukosea, naomba unisamehe.
Kila mtu afuate njia yake.
Sasa sikiliza, hebu nisikilize basi, nisikilize kidogo.
Wewe bwana wewe.
Nisikilize.
Eh? Hebu kuwa mwelewa. Mtu gani?
Nipe nafasi japo kidogo niongee basi.
Wewe, mbona king'ang'anizi? Mtu gani usijue kuwashwa wewe? Eh? Wewe nadhani una akili timamu. Hebu kuwa mwelewa kwa hili. Naomba usinifuate na usinifuatilie.
Naomba unisikilize hata kidogo basi.
Naomba uniache.
Kwani
Anti, mimi kuna kitu kinaniumiza sana kuhusiana na Shazo. Maana Shazo sasa hivi hanipendi, hanijali kama mwanzo. Yeye ni mtu ambaye sipo sehemu ya maisha yake. Naumia sana anti.
Hivi wewe umeniita hapa kuniambia upumbavu wako au? Sikiliza nikwambie. Mimi kwanza siwezi kuwa kuwadi kwa mtoto wangu. Mapenzi yenu nyinyi wewe na Shazo mimi hayanihusu. Sihusiani kabisa. Nyie malizaneni wenyewe. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kuniambia upumbavu wako. Naomba unyanyuke uondoke. Ondoka sasa hivi.
Naomba unisaidie sana hili swala ndugu yangu. Na endapo ukifanikisha hili swala, nitakupa kiasi kikubwa sana cha pesa.
Usijali kwa hilo rafiki yangu. Mimi nitakusaidia. Nitafanya kila niwezalo ili niweze kukusaidia. Kwa hilo ondoa hofu kabisa.
Na imani utafanikiwa.
Hilo niachie mimi. Kwangu mimi limeisha.
Sawa, nitashukuru sana.
Ondoa hofu kwa hilo.
Sababu inaniumiza sana kichwa.
Usijali.
Sikai kwa amani.
Usijali rafiki yangu. Mimi nitakusaidia.
Hivi unataka nikwambie mara ngapi? Eh? Nimekwambia usinifuatilie mimi mahusiano yangu.
Wait.
Hivi unanielewa wewe?
Blaza. Mimi nakushika kama ndugu yangu wa faida. Hivi kwa nini pesa ndani kuna mwanzo ndani? Kwa ajili gani bazangu? Eh?
Achana na mimi bwana, usinifuatilie kwenye mapenzi yangu. Wewe vipi babu?
Hivi White. Mbona mwanangu haukumi bazangu wewe? Alafu mtazama kabisa unageza kutumama hivi. Kwa nini bazangu wewe?
Acha upumbavu wewe. Nishakwambia usinifuatilie. Usinifuatilie. Achana na mimi, fuata mambo yako. Mbona kwa mpumbavu babu?
Mimi kama na msingi, wote tako nje huko, umalaya, wewe sasa size yako na mwanamke, na malaya.
Kwa hiyo mimi malaya. Mimi malaya. Gawa mpumbavu wewe. Wewe mshenzi nini wewe? Unajua unaongea na nani hapa? Unajua unaongea na nani? Mimi kakako wewe. Wewe mpumbavu nini wewe? Afu sikia, ukiendelea tena kunifuatilia nitakuharibu. Mpumbavu wewe.
Ah, au sio? Unatisha nyao, sio hivyo au sio? Unatisha nyao ndani au sio? Nakwambiaje? Ale usumbue lolote sasa. Hapo kolo tu nakwambia. Kwa nini wewe? Ovyo mtu mzima ovyo wadogo nje rafiki yangu. Aga size yako bazangu. Kwa nini wewe?
Nadhani umenielewa. Sitaki kumuona wewe kidudu mtu wako anayejileta leta hapa. Sijui unanielewa. Kumbuka mimi mwenyewe ni mwanamke, nina moyo. Kwa hiyo anapokuja kuja hapa mimi mwenyewe naumia.
Ya, kuhusu hilo wala usijali. Ushaelewa. Hutaweza kumuona Rose anakatiza hapa tena. Hatokatiza, nitahakikisha kwamba hapa haji tena. Si ushanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo kuhusu hilo wala usina tatizo wala usina shida yoyote juu ya hilo.
Alafu baby, nilikuwa na shida 50,000 kwa leo hii hapa.
50,000.
Yeah.
Kuhusu hilo usijali, baadaye nitakuzingatia, sawa? Basi poa. Haina noma.
Ehe, bora nilivyokuona wewe malaya. Wewe unajikuta nani kwenye hiki kimtaa?
Jua.
Wewe ni nani? Na huyo mume wako nani?
Unajikuta nani? Wewe unajikuta malaya tu na kutembea na wanaume za watu.
Wait, whom? Sasa sikia nikwambie, mimi sina haja ya kutembea na mume wako.
Hey, nimekuambia hivi, kuanzia leo nimekuja kukupa onyo.
Hivi unanionaje? Niangalie kwanza. Niangalie.
Kuanzia leo koma kutembea na bwanangu.
Huyo mume wako ana Bluetooth, ana screenshot, ana TV, ana nini?
Unaelewa? Mama hata samaki wana TV.
Ana iPhone.
Dada, nakuheshimu.
Sikia nikwambie. Kama unaamua, amua unachoamua.
Koma. Wewe unasemaje?
Amua. Amua, wewe unajiweza?
Unasema wewe
Unajiweza nakuuliza. Wewe unajiweza? Mimi wako nani huyu?
unajikuta nani?
Wewe mume wako ana screenshot.
Nimesema kuanzia leo koma.
Mwache shemeji, mwache nimuoneshe adabu.
Koma. Mwachie.
Huyu hajui. Haelewi.
Malaya sana
Mwachie. Mwache shemeji.
mwachie, nimesema.
Mwache.
Pumbavu.
Angalia kwanza.
Nimesema ijeshi hapa.
Unijui, nikujui.
Yaani ijeshi hapa nitakutafuta. Yaani nitakutafuta. Wewe unajikuta malaya sana. Mungu wewe.
Nakupa dakika 5. Endapo hautozitumia vizuri, basi sidhani kama utapata nafasi tena.
Okay. Na mimi nazipokea. Isitoshe leo nimekuja na surprise.
Surprise?
Yeah. Unaionaje? Hivi wewe wakutembea na kakako? Wewe wakutembea na kakako? Hebu jiangalie jinsi ulivyo na mambo unayoyafanya yanaendana. Huo ni ujinga unaofanya.
Bwana wewe. Haya, ndio hivyo ishakuwa, unatakaje? Wewe ushaachwa?
Ah.
Eh? Kinachokunengenesha unifuatilie fuatilie yanakuhusu.
Natakaje mimi?
Ndio.
Basi sawa.
Ndio, wewe fanya unachofanya.
Nitajua mimi nafanya nini.
Eh, na ufanye vizuri tu.
Alo.
Yaani shoga yangu, ukiendelea kufanya issue vizuri na kile nilichokuahidi nitakupa yani mara mbili yake.
Sio poa dada. Yaani shoga yangu wewe hata usijali. Tena ondoa shaka kabisa. Kwanza nilivyomkomesha. Yaani yule dada nilimjazia nzi, nilimkomesha watu walijaa.
Wewe.
Ninavyokuambia.
Yaani nataka uongeze, na ukifanya vizuri shoga yangu, mbona utafurahi mwenyewe.
Hey. Si unanijua shoga yangu mimi sinaga shombovu.
Una baya. Una baya. Ah, jamani. Yaani goma halijakolea.
Si unanijua show zangu?
Mimi nakuelewa.
Sinaga shombovu, sinaga shombovu. Yaani shoga yangu. Hey. Yaani sijui akaja huyo sijui shemeji yake sijui ndugu yake gani.
Wewe.
Akaja kugombelezea.
Eh?
Shoga kaondoka na hasira dada, kafura huyo hatari. Hey. Nikamwambia bado nitakutafuta na nitamtafuta shoga yangu.
Yaani yule mpaka aone kisigino kinawaka moto. Pale moto bado, yaani ndo kwanza umewaka.
Haya bwana.
Yes anatafuta shari, tutamuonyesha.
Kweli sio poa.
Anataka alete ajifanye anajua sana wakati hapa sisi wenyewe tutoa mjini. Atuonaje kwa mfano? Anachukulia hizi ile. Ngoja atafurahi na show.
Wacha bwana. Basi shoga yangu usijali.
Poa.
Haya poa.
Haya poa. Baadaye basi.
Poa.
Nataka unithibitishie kile ulichoniambia kwenye simu.
Okay. Leo sitaki niongee sana. Nataka nikuthibitishie ili ujionee mwenyewe.
Yaani Shazo anatembea na dada yake?
Yeah, inabidi uamini hilo maana nikiongea mimi mwenyewe hauwezi kuniamini.
Siamini. Yaani kumbe anafanya uchafu kama huu.
Shahidi ndio huo hapo. Unajionea mwenyewe hapo.
Asante. Nashukuru sana kwa kunithibitishia hili. Nashukuru. Ila